Nipo katika kipindi kigumu, lakini naweza kuzungumza ukweli ya kwamba Paula nampenda sana, lakini kwa sababu ya mambo ambayo yameweza kuingiliana siwezi kuweka comment au siwezi kuzungumza kitu chochote. Na hili nyimbo ambayo niweza kuimba ya Valentine niweza kumwimbia Paula ni kwa sababu nampenda sana, na pia hata ukiangalia umbo lake, ukiangalia sura yake, ni sura ambayo kwa kila mwanaume ambaye nilijaji lazima akubali huyo mtoto, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mzuri na pia ni mwanamke ambaye yupo sahihi. Sema nilichoweza kukosea ni kuvujisha zile video, lakini yote kwa yote kila binadamu anapokosea anahitaji kurekebishwa au anahitaji kupewa njia kwamba hapa amekosea. Ni vitu ambavyo kuna baadhi ya mwenzangu au msanii mwenzangu aliweza kukosea kuonekana kwamba aliweza kufanya vitu makusudi, lakini sio makusudi bali iliweza kutokea. Hayo ni maneno ya Harmonize ya Rayvanny ambayo aliweza kuyazungumza wakati anahojiwa na kipindi kimojawapo cha media. Kwa hiyo aliweza kuzungumza hivyo na kudai kwamba kwa sasa yupo katika kipindi kigumu, lakini ameweza kukanusha na kudai kwamba Kajala Paula anampenda sana kwa jinsi umbo lake lilivyo na pia kwa jinsi alivyo yeye kama yeye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, na pia amedai kwamba aliweza kuimba nyimbo ya Valentine ili aweze kumwimbia yeye. Kwa hiyo ile nyimbo alikuwa amemwimbia Paula, na ukisikiza vizuri zaidi verse au mashairi ambayo yameandikwa katika nyimbo hiyo, unaweza kufahamu kwazi kwamba ameweza kumwimbia Paula, lakini ameweza kukanusha Rayvanny na kudai kwamba kwa sasa yupo katika kipindi kigumu, lakini kadai kwamba watu ambao wanazusha kwamba Diamond amemfukuza, amedai kwamba yeye hajafukuzwa, na pia ameweza kuzungumza na kudai kwamba hatatoka Wasafi kama ataweza kuamua kutoka, au kama ataamua kutoka Wasafi atatoka Wasafi kwa ukarimu zaidi au kwa kiroho safi pasipo na marumbano ya aina yoyote yale. Na pia wale wanaodai kwamba anakunywa pombe, ameweza kukanusha na kudai kwamba yeye hanywi pombe. Ni maneno tu ya watu ambayo wanaamua kutengeneza, lakini kwa yeye hatumii kilevi cha aina yoyote ile kama timu ya Wasafi inavyohitaji. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yaliweza kupostiwa au yaliweza kuzungumzwa na kudai kwamba Rayvanny anatumia kilevi, na pia ndio sababu kubwa ambayo kwa sasa wanagombana au kwa sasa hawapo sawa na Diamond Platnumz, lakini ameweza kukanusha na kudai kwamba ni maneno tu ya watu ambao wanaamua kuzusha, lakini yeye hatumii kilevi chochote. Na pia kuhusu bosi wake wapo safi, na amedai kwamba hawana bifu ya aina yoyote ile. Ni timu ambayo imeweza kumsupport zaidi mpaka kuweza kutoa albamu yake. Na pia bosi, sio kwamba bosi unapokuwa sio mpaka mama yako aweze kushika mikono. Amedai hivyo na kudai kwamba watu wengi wanadai kwamba Diamond Platnumz ameweza kuposti video au content ni katika albamu yangu, lakini niwakumbushe watu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweza kunitoa chini mpaka hapa nilipofika, na pia nimefika hapa kwa ajili ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hatua ya kusema eti nimeposti picha 4, sio ameposti picha 1, haina maana, kwa sababu yeye ndiye ameweza pia kufanya albamu yangu iweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo watu wote ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz mimi na yeye hatupo sawa, hayo ni maneno tu ya watu wanaamua kutengeneza, lakini ukweli unabaki pale pale, ni kwamba mimi na Diamond kwa sasa tupo marafiki na pia ni bosi wangu, na ni vitu ambavyo pia vipo, kwa sababu kila mtu kwa sasa anafanya kazi zake kwa uamuzi binafsi, japokuwa nipo katika lebo, lakini kwa sasa nimeshakuwa. Kwa hiyo naamua kufanya hiki nafanya, nikiamua kufanya hiki nafanya. Na pia sio kwamba siwezi kutoka Wasafi, naweza kutoka Wasafi, lakini bado nahitaji support zaidi ya Wasafi, kwa sababu hatua ambayo nimefika sijafikia hatua ya kutanua mapawa au mbawa ya kusema naweza nastahili kuwa peke yangu, hapana. Bado nahitaji support zaidi ya Wasafi ili niweze kufika mbali zaidi ninapohitaji kufika zaidi. Kwa hiyo Rayvanny aliweza kukanusha hivyo baada ya kuhojiwa ya kudai kwamba kuna fununu au kuna maneno fulani ambayo yanasema kwamba anahitaji kutoka Wasafi, lakini ameweza kukanusha na kudai kwamba yeye mpaka sasa hivi bado hajafikia umri wa kuweza kutoka Wasafi au bado umri au muda Wa kuweza kutoka Wasafi haujafika, lakini kama utafika ataweza kutoka, lakini atatoka kwa amani zaidi, hatotoweza kutoka wakiwa wamerumbana na Diamond Platnumz au na timu nzima ya Wasafi. Kwa hiyo ni maneno fulani ambayo Rayvanny ameweza kuyakanusha, na pia ni maneno mazuri kutokana na jinsi ambavyo habari mbalimbali ambazo zimekuwa zina trend, mara Harmonize, mara Rayvanny ameweza kuwa na bifu na Diamond Platnumz kutokana na jinsi ambavyo anakunywa pombe, mara Diamond Platnumz kwa sasa haongei vizuri na Rayvanny kutokana na vile ambavyo amefanya kuhusu Paula. Ni maneno fulani ambayo yanavujishwa au ni maneno fulani ambayo yanatengenezwa ili baadhi ya watu mbalimbali waweze kuchonganisha timu fulani na iweze kudondoka. Lakini yote kwa yote, mimi na Diamond tuko sawa kabisa, hatuna tatizo kabisa. Mimi na Diamond, Diamond atabaki kuwa Diamond kwangu na pia atabaki kuwa bosi wangu. Hata kama ikitokea nikatoka Wasafi, nitabaki kuwa na mheshimu kama Diamond Platnumz. Lakini yote kwa yote, hayo yote yameanzishwa na mtu fulani ambaye siwezi kumtaja, lakini ni mtu ambaye hataki kuona wenzake wanapiga hatua au hataki kuona mwenzake anasogea mbele. Ni maneno, yani ni mtu ambaye ana chuki binafsi. Rayvanny ameweza kukanusha hivyo, lakini hakuamua kumtaja huyo mtu. Wewe ambaye unasikiliza unaweza kuweka maoni yako kwa huyo mtu ambaye aliweza kumuhisia au aliweza kumzungumza lakini hakuamua kumtaja jina. Unaweza kuweka maoni yako wewe msikilizaji, lakini hiyo ndio habari kwa sasa ambayo imekuwa gumzo zaidi baada ya Rayvanny kuweza kukanusha kwamba yupo katika kipindi kigumu, na pia ameweza kujibu maswali yote ambayo yalikuwa yanahusu WCB kuhusu yeye, na amedai kwamba kwa sasa bado yupo Wasafi na pia hajategemea kutoka kwa sababu bado anahitaji nguvu zaidi ya Wasafi na pia anahitaji zaidi nguvu ya Diamond Platnumz ili aweze kufika mbali zaidi kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz ambapo ameshafika. Ni maneno fulani ambayo ukiyasikiliza kwa umakini zaidi yana maana yake au yana ujumbe fulani ambayo unahitaji kumheshimu mtu ambaye amekushika mkono kuliko kujionyesha wewe jeuri ili hali hauna chochote. Ni maneno fulani ambayo nimeweza kuyanoti kutoka kwa Rayvanny baada ya kuwa anajibu yale maswali ambayo yalikuwa yanamhoji. Lakini tafadhali, kama unahitaji kujiunga na channel yetu Daima Kiganjani, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinarushwa katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Asante.